Tumekubali ule kwamba mimi si mwanangu, sio? Ha? Sasa na huyu mwanaharamu mwanawe utakuja swala. Sasa kijana cha nani? Ehe. Mwanaharamu hana baba wa kumwita baba, lakini anaye baba wa kufanya nini? Wa kumuozesha. Tufahamiane Kiswahili. Mwanaharamu hana baba wa kumwita, lakini mwanaharamu anaye baba wa kufanya nini? Babake nani? Kadhi. Kadhi ndo baba wanaharamu. Ukiamua kuwa kadhi, jua kuwa wewe ni baba mwanaharamu. Si mimi. Si mimi. Alonena nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Haya, huyu ameniambia kuna wengine husema ule ambaye wategemezwa kuambia huyu mwanaharamu wako kwamba wewe wafaa kumuoa. Yani je, mtu afaa kumuoa mwanaharamu anayesemekana ni wake? Tuko hapa. Yani na Mungu, Mungu ni Mungu, hujalia wale wanaharamu wakafanana na wale waliosababisha mimba. Sangine wanao wa halali wasifanane na wewe, ule wa haramu. Mungu hodari kwa waziri. Je, sasa wafaa kumuoa kisharia? Madhhabu ya Abi Hanifa peke yake hufai kuoa mwanaharamu. Kwa nini? Kwa sababu wao neno la ndoa wametukulia ni kuingilia, si kufunga nikaha. Peke yao wamesema ndoa maana yake ni kuingilia. Sasa kule kufunga nikaha ni kuhalalisha, lakini maana ya ndoa ni kuingilia, si kufunga nikaha. Sasa yoyote atakaye kumuingilia kwa wao wameita wewe umefanya na yeye nini? Ndoa. Sasa mtoto akizaliwa, sawa yeye ni halali, sawa ni haramu, amezaliwa kwenye ndoa yako, lakini mtu amwambia amezaliwa kwenye ndoa ambayo si ya halali. Sijui mmenifahamu hapa lugha? Mmenifahamu vizuri? Yaani kuna ndoa ya halali, kuna na ndoa kwa Abi Hanifa. Mtoto yoyote atakayekuzaliwa na wewe ndio ulioingilia, ni mtoto wako, lakini ni mtoto wako wa ndoa ambayo sio ya, ni ndoa, lakini ndoa yenyewe si ndoa ya halali. Kwa hiyo hufai kumuoa. Sisi la ndoa ni si kuingilia, ndoa ni kufunga. Yoyote ambaye kwamba hukufunga naye nikaha, hujafanya naye ndoa. Yoyote ambaye hujafunga naye nikaha, bado hujafanya na yeye nini? Ndoa. Kwa hiyo hata ukazaa watoto 10, kisha we mwenyewe taua kuwa kama paka duzi humla mwanawe. Taua wakitaka kipi ukioe. Mwambie ule mama, mama, samani, meona vitumbua vyako chumvi nyingi, acha nile vitumbua vya watoto sasa. Kisharia. Mama wewe umestarehe naye umemzalisha wana 10. Manake kunao watu kule sehemu za Tanzania au sehemu za bara huzaa vijana nde ya boma mpaka wakitaka kuzeeka ndo wakafunga ndoa. Na wakifunga ndoa tena wale vijana wote wameshakuwa wameingia kwenye ndoa. Hebu watie kwenye ndoa, subhanallah. Ni system ya KRA. Enda tu kazitia, tia na hini, tia na gari hili, tia na gari hili. Jamanini, hii ni dini. Shati mwanzo itangulie ndoa kisha ndo kitakachokuja kimekuja kwenye halali. Sio nyinyi mwanzo mumezaa kisha hati mwafanya ndoa na alafu mwazitia kwenye system ya ndoa. Hairuhusiki. Kwa hiyo mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa huyu hana baba, hana babu, hana ami, hana ndugu kwa baba. Huyu hafai kuolewa na mjomba, hafai kuolewa na mamake baba, hafai kuolewa na babake baba, hafai kuolewa na ndugu yake kwa mama. Basi wengine wote waweza kumuoa.
Asalamu alaykum.
Salam.
Mimi maswali yangu mawili, Sheikh Izzuddin.
Naam.
Swali langu la kwanza ni kuhusu mtu akishatolewa roho nafsi yake huwa aregeshwa saa ngapi baada ya ile kutolewa roho? Na malakumoti ni mtu mmoja, ni malaika mmoja ama ni malaika ni wingi? Ni mtu akishatolewa roho malakumoti.
Vipi? Ya pili.
Malakul mauti.
Naam, ni mmoja ama ni title tu ya kwamba ni malaika ni wako tofauti? Alafu swali langu la pili ni kwamba sisi tunajua tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanafanya ibada usiku mzima, na alfajiri ikishafika alfajiri watu ndio wanalala, na kuna hadithi yasema kwamba riziki huwa yatolewa baada alfajiri. Sasa takao tufafanulie ni vipi Sheikh?
Roho ikitolewa hurudishwa saa ngapi? Wajua fikra ya maelezo tunaoelezwa, wajua kuna maelezo mengine tuelezwa ni mimi na wewe tufahamu, tuelezwa mimi na wewe kufahamu.